Excellency Rigathi Gachagua.
Zaidi ya mwezi mmoja baada ya kongamano la ugatuzi kuandaliwa mjini Eldoret, baadhi ya ahadi walizopewa magavana hazijaanza kutekelezwa. Katika kikao cha IBEC kilichoandaliwa katika makao rasmi ya naibu rais Rigathi, serikali za kaunti zimepigania mgao wa kodi ya barabara kama ilivyoafikiwa wakati wa kongamano la Eldoret.
Despite these clear constitutional provisions and the resolution of the summit, the Council finds a decision by the National Assembly dated 28th September 2023 to maintain a sharing formula of RMLF for financial years 2024-2025 and 2025-2026 that totally excludes county governments unconstitutional and geared towards undermining devolution.
Kupitia kwa mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, serikali za kaunti zimewataka bunge waidhinishe mgao huo wa barabara, la sivyo wataenda mahakamani.
Consideration of the same and review of the decision of the National Assembly and have county governments allocate not less than 20% of the Road Maintenance Levy Fund in accordance with the summit resolution, and two, inclusion of the amounts in the county government's additional allocation bill for 2024-2025.
Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua amewahimiza magavana kuimarisha mifumo ya ukusanyaji ushuru, akisema kuwa mapato ya kaunti ni asilimia 35 ambayo haijaafiki viwango.
That the level of own source revenue collected is still below 35% of your estimated potential, especially areas such as property tax, which is a low-hanging fruit.
Kuhusu mgao wa fedha za kaunti, Rigathi ameapa kuwa suala la kucheleweshwa kwa mishahara ya maafisa wa kaunti litatatuliwa.
The Council of Governors, the Controller of Budget, and the National Treasury to institute mechanisms and administrative procedures that can guarantee timely salary payments, and where there are challenges, my office is always open and available.
Sekta ya kilimo cha kahawa pia imeahidiwa mengi na serikali.
We have launched the second phase of the farmers' registration so that we can know our farmers, and the beneficiaries of that database is the county government. Let us work together with our officers of the National Government Administration and your CECs in agriculture so that we can capture all the required database to help us plan better, to help us know where we need to intervene for our farmers.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.